Dozen Selection.
Mopao. Hapo nyuma hapo kuna kipindi ulikuwa unawekeza sana pesa nyingi kwenye mziki alafu pesa zilikuwa hazileti matunda.
For sure, for sure. Yeah, matunda ni kwamba kama nilivyosema mambo yanabadilika sana. Muziki umetoka kwenye sekta ya burudani na kwa biashara. Tena biashara iliyo kubwa kwenye wekezo na watu wanawekeza kweli kweli. Kwa hiyo wewe unayewekezewa na watu wanawekeza wote mnatakiwa kuwa kuheshimu hizi kwa sababu it's a win-win situation. Na mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu, lakini naamini kitu what I believe, naamini ni Mungu tu na talent ambayo ninayo. Ndio maana nimeendelea kusonga na labda na ushapu wangu, permanent relationship ambayo ninao pia kwa watu na wadau, nimeendelea ku maintain hiyo top, lakini kiukweli kuna mambo alikuwa yaende. Na nyinyi mmekuwa mkiuliza maswali mengi sometimes nikija hata hapa, Mopao vipi, mbona tuko ni close the border, you know? Kwa hiyo nilijitathmini, nikajikosoa mwenyewe, nikaona wapi panaregea, nikajaribu kufuata watu. Na kiukweli asiyeshukuru kwa kidogo atampe nyumba nzima umemjazia hela hawezi kushukuru. So shout out to Maji Diamond Platnumz popote alipo pia. Shout out to timu yangu Zik Media pia. Shout out to everybody ambaye amesupport familia yangu THT Tanzania of Talent, mzee wangu Ruge Mutahaba. Mimi ni mtu ambaye unaniona flow yangu ya kutoka nilipotoka mpaka kufika hapa inaonekana kabisa. Na still naendelea ku maintain kukimbizia kijiti changu. Sijawahi kuzoea kijiti nilicho nacho. Sijawahi kuzoea umaarufu nilionao, sijawahi kukizoea kiti nilicho nacho. Na obvious na kiogopa. Kwa hiyo niliona biashara iendi kwa sababu kuna mambo mengi siyafahamu. Kuimba peke yake hakutoshi. Muziki umetoka sekta ya burudani kuja kwa biashara, kuna mambo nahitaji ku learn na kujifunza. Ibidi niwafuate watu ambao wanafahamu, bwana tunafanyaje, what we gonna do it. Kuna moja mbili tatu, lakini genge lina bidhaa lakini bidhaa haziuziki, tunafanyaje? Watu wakanishauri, rafiki yangu akanishauri, bwana si kuna moja mbili tatu, twende hapa, twende hapa. Na mimi nilikubali kusikiliza kwa sababu haimaanishi kujua muziki utajua vitu vyote. Kuna watu wamebarikiwa talent, lakini biashara ya muziki kuna watu wametutangulia. Kwa hiyo nimepata somo kutoka kwake na kuna sehemu zingine ambazo amenielekeza. To be honest, nashukuru sana kwa nafasi yake pekee, lakini pia na watu wengine ambao wamekuja kushiriki kuniongoza. Shout out to Maji, Jabi Fox yuko pale, creative content kwenye timu yangu, kina Corin. Kwa hiyo nilikubali kusikiliza kwenye kila engo kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajifunza kila siku. Twende hapa. Na usisahau Lucius anajua mwenyewe mimi nimepita kwenye timu ya Born to Shine pale. Kwa hiyo tunaelewa yote kwenye kutafuta engo za ukuaji, na kiukweli so far nimekuwa mtu wa kujifunza. Na ukiangalia kwenye kujifunza kwangu kila siku naongeza vitu. Na hata sasa baba yangu naona tuna 4 days tunazungumzia numbers. Number 1 Boomplay, number 1 Apple Music, number 1 Spotify, number 1 YouTube. Track number 1 na number 2 YouTube Trend Audio ni Barnaba. Barnaba featuring Diamond, Barnaba featuring Marioo. Track ya Rayvanny ilikuwa namba 6 juzi, sikumbuki, sijaangalia numbers kutoka leo, lakini leo nimepata chat ya kutoka Zik Media kwenye timu yangu. Spotify, Apple Music, Trade and Shazam kote na chapa namba 1. Kwa hiyo as you can see tunavyozungumzia, when we talk about the numbers ndio tunaona investment imefanyikaje, mabadiliko yakoje, vitu kama hizi.
Yeah.